FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie habari yetu na huko Luvungi ambako kinara wa CNPSC na mratibu wa operesheni za kivita upande wa Wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu wa nia mbaya wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo bondeni mwa mto Ruzizi. Katika mazungumzo na TV yako kwenye laini ya simu, kamanda huyo ameanza kwanza kuonyesha faida za mchakato huo.
Processus ya identification, kuko batu beko na ikamata mubaya na kuko batu beko na idiaboliser, na kama batu beko na idiaboliser ni kutokuelewa, paske kenye sie tunajua tuko na accuser gouvernement kama haituassiste gouvernement. Et si gouvernement haituassiste, unapenda gouvernement iba assiste parce que effectif yenu muko bangapi? Est-ce inaweza wezekana waassiste watu waujue hesabu? Tuseme kweli tu, eh? Unataka assiste hata familia yako huko, unauza chakula, unaweza uza chakula ya familia yako au yue effectif ya watu kulisha. Le gouvernement ilituma watu, ilituma commission ya kuja kuidentifier wazalendo, wajue wazalendo ni ngapi ambao wanapaswa kuwa prise en charge na gouvernement, ngambo ya chakula, ha? Ngambo ya prime kidogo, parce que chef de l'etat mwenyewe alisema kama nécessairement il faut muzalendo akuwe prise en charge au même titre que les soldats de gouvernement ya FARDC. Alors ndio wanatuma wale watu kwa kufanya identification na fiske ça ku front kwenye tuko sisi tuko pour ile identification ipite, parce que tuko naangalia mateso ya watoto iko mu front. Watoto iko wanateseka, wanakosa masabuni, kwa wanakosa hata nguo na ule mtu ako mu front. Alors tunaona kama mtu anasema no, il faut tufanye identification pour que wale watoto wapate quelque chose ianze kuwasaidia. Eske ni mawazo mubaya, ni ya mzuri? Na ndio ile tu. Na kwa watu wengine wanadiaboliser ile, anasema no no no, wanaenda kule sababu wafungule ma front. Front ya wapi itafunguliwa? Eh? Miwa Yakutumba niko ku front hapa, niko Luvungi, mimi niko sema niko Luvungi hapa. Kila siku tuko na contrôler front zote, kwanza kuruzizi kumutoni, tunapanda mpaka Rubarika, tunafunga bale bakupata ile bakupita ku identification. Tuko nafanya a tour de rôle. Bale beba wanapita wanamaliza, wanaanza kurelever wengine pale penye biko pale mbele, pale wanakuya wana ndio vile. Na kila mwenye anapita ku identification wanampatia kaprime kadogo ka $50.
Haiza kuhusu swala la kufahamu ikiwa mchakato huo unazaa matunda au je, Kamanda Amuri William Yakutumba amerejea.
Kuzaa matunda ya aina gani? Sijui kama kuzaa matunda ya aina gani. Parce mtu kama anakuya iko na franga, yeye anakuwa na franga kumkono kwanza, kitu kwanza hivi anakuenrôler. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupita kwa enrôlement, anakuenrôler na $50. Hata anakuambia après enrôlement tunamaliza kuidentifier batu yote, ndio tutajua namna gani ya kuja kuwaleanza kuwaletea maprime, kuwapatia franga chakula et tout consort. Unapenda kufanya nini? Unataka katara sababu gani? Bo, unakataa sababu na wewe uko na story nyingine fasi gani? No, problem iko hivi. Problem iko hivi. Unaona wakosaji. Na tuko tunapata matelefoni, watu wengi wako wanapata matelefoni kutoka parti par. Hautajua mtu akupigia telefoni ni wa tendance gani yenye natuma yeye akupigia ile telefoni. Mtu anaweza kupigia telefoni na angalia balikuwa na kuma no bale watu wa gouverneur le foka Michael Yakutumba. Kwa franga ya M23 ndio ile yenyewe beko na patia watu kule ku front de front. Ministre national wa budget kutoka Kinshasa anasema no, ile franga ilitoka mkese ya leta Kinshasa. Vous voyez, haona kama mtu anakuwa kujibuliza kitu sababu anapata tu kunde telefoni ya kutoka kwa mtu mwingine mwenye iko ennemi, anapenda baingizie giza entre mwe mugombane de sorte que yeye aprofite kuingia pale. Oui, ndio ile. Selon moi, ndio kitu niko naona. Tunaweza kuambia wenzetu wazalendo kama vraiment itakuwa impossible gouvernement kutuassister au moment où hayajua hayamaîtriser effectif yenye tuko nayo. Mission yabo ni kujua effectif tuko.
Ndio tutayua sasa sema no gouvernement haina bonne foi ya kutusaidia kutukamata en charge, kisha kamata effectif mais abapende kutuservir sasa. Ile sasa ndio tunakuwa tupata réseau pale, lakini kuna sema tu ya peleka mtu mwingine alikuwa anapenda atume liste. Sasa ile liste zetu tunatumaka, unakwenda kuona mzalendo moya anapatikana ku liste mbili, tatu, nne, tano, na huyu anadéclarer asema no, mimi commandant fulani huyo ni wangu, mwingine anasema huyo ni wangu, mwingine anasema huyo ni wangu. Hii maliste inaenda kule. Sasa kini kuchanganya gouvernement. Alors hii yenyewe napita hapa contrôle biométrique avec empreinte digitale, wewe hautadanganya. Wakati uishapita kumfuati moya, hautapita kuingine contrôle ya pili na boka na kugundua.
Na huko Baraka ni kwamba ni watu 2021 ndio waliojitolea kutoa damu kwa hiari na kujiunga na shirika la upanaji damu kwenye hospitali kuu ya Baraka tangu mwezi Januari mpaka sasa. Ndivyo amesema hayo mwenyekiti wa shirika hilo mjini Baraka na tarafani Fizi. Akiwa kwenye mahojiano na TV yako Jumanne hii ya tarehe 29 Julai 2025, kiongozi huo ameonyesha namna gani wao wanafanya usisimwaji na kuomba watu wengine kuja kujiunga kwa ajili ya kujitolea kutoa damu. Huyu hapa Dialo Kalunga Isdor anaeleza.
Kila mwezi tunakuwaga nafanya séance ya usisimuaji mu maeneo mbalimbali ya jiji la Baraka na tarafa la Fizi. Kila mwezi tunakuwa na séance 8. Tunakuwa napata wale watu ambao wanajitolea kuja kupimisha afya yao na kutoa damu kwa hiari na kujiorozesha mara moja. Na kupitia hiyo maséance ya usisimuaji ambayo tunaifanya, tuliwaza kufanya idadi kamilifu ya tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi wa saba. Tumefikia kwa watu 2021 ambao walikuja kujiorozesha na kujiunga na wapanaji wa damu bila kusukumwa kwa hiari yao. Sisi wapanaji wa damu tunatumika kama vile waganga wasiokuwa na mpaka, na hiyo kazi yetu ni kwa majitoleo ya kutoa damu. Ndio maana nimewaomba watu waendelee kujiunga na Adobesa, sababu siku hizi damu inahitajika kila wakati, kila siku. Kuna wale wamama ambao wanapata matatizo ya uzazi, wanapita kuma cesarean. Kuna wale ambao wanafanya maaccident, kuna wale ambao wanapoteza damu kabla ya kuzaa. Kuna wale watoto ambao wanakumbwa na anemia na malaria na damu inawakauka. Na unajua siku hizi wazazi wanakuwa na uwezo, hawana uwezo tena wa kukimbia na watoto kwa wakati hospitalini. Na wakati wanatia watoto nyumbani, damu inaenda na kauka. Wakati anakuja na mtoto anaweza pia kukuta kama ile ambayo ilikuwa imekwisha tumikishwa. Ndio maana kupitia uwezekano wa sauti yangu kufika kwa kila mmoja, baadhi ya wandugu wetu ambao tunaishi nao hapa jiji la Baraka na tarafa la Fizi waje kujiunga na kitengo cha wapanaji wa damu kwa kuokoa maisha ya wale ambao wanataka ipoteza kwa ajili ya upungufu wa damu. Nawaza hiyo ndio message kubwa ya usisimuaji na ombi kwa watu wote. Ndiyo maana ningeomba wakuu viongozi wa serikali, wanabunge wetu wa tarafa la Fizi ku ngazi ya provincial na national watunge mkono, waje watujali, sababu sisi tunafanya kazi ila hatuna msaada wowote. Kupitia hiyo ningeomba wasindikize Adobesa kwa ajili ya hiyo uponyaji wa watu kupitia damu ambao wanatoa, sababu damu ni kwa bure na bila malipo.
Na huko Sebele ni kwamba waziri jimboni ahusikaye na elimu pamoja naye mwanabunge mchaguliwa kwenye ngazi ya kitaifa Mheshimiwa Msenyibwa Apele Janvier wametembelea kwenye kijiji cha Sebele, hasa kwenye senta ya mitihani ya kitaifa ili kujionea wenyewe namna mitihani hiyo inaendeshwa. Ni siku ya pili ya wiki tunaye ndipo msafara huo mkubwa umejielekeza pa Sebele. Kwa mazungumzo na TV yako, waziri wa elimu katika jimbo la Kivu Kusini Bi Catherine Balemba amesema kuwa lengo lingine la kufika pa Sebele ni kufuatilia malalamiko ya mwanabunge Msenyibwa Apele Janvier ya kufutwa kwa malipo ya pesa kwa ajili ya kushiriki kwenye mitihani ya taifa kote nchini. Bi Catherine Balemba, waziri wa elimu jimboni, anaeleza fuatayo.
Lengo la ujio wangu ndani ya mji wa Sebele nilikuya ili nihakikishe rasmi namna watoto wanafanya mtihani wa serikali ama examen d'etat, na ni jirassurer kama hawakuwalipisha hata pesa zozote, na pia ni wasouhaiter ma bonne chance parce que ni jeunesse yetu aussi, ni warassurer na accompagnement ya gouverneur na gouvernement yote. Ujumbe naacha kwa raia wa Sebele na kwa tarafa la Fizi, nasema wote wajiunge inyuma.
Na tumalizie na huko Uvira ambako vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira linasema kupokea kwa masikitiko vitisho 17 ambavyo gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi ameshavipata kwa muda mchache. Muundo huo unataja kitendo hicho kwa ishara ya usalama mdogo katika jimbo hili. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ameonyesha kufanya mkutano na vyombo vya habari ili kutoa mapendekezo kadhaa juu ya vitisho hivyo.
Tunajua kama governor iko déjà na 17 menaces mtoa jour yenye iko nayo. Sie kwanza mu niveau yetu tutaorganiser point de presse yenye tutaambia gouverneur inaweza kuwa mzuri mwi wakati ya fuyo, wakati ya vita yenye kila mtu iko najikingia maisha yake. Tusikie vraiment mtu saa gouverneur Jean-Jacques Purusi mu niveau yake sa vile président de la République mu province ya Sud Kivu aseme kama iko na 17 menaces de mort, kwetu sisi kama mashirika za kiraia inatupatia hofu sana. Na ndo tungeomba kesho tutamuomba kama itawezekana ataje wale watu wenye weko na menace ile 17 menaces yenye iko nayo juu wale watu wafuatiwe na vyombo vya sheria, ama kama anaona hawezi vifanya sababu hii muda ya pia omba aitishe wale watu ambao walimenacer baikale nabo ku table moja, watafute cohésion sociale, maana hii wakati ni wakati yenye kila mtu anapaswa ikaa na mwingine vizuri, haiko wakati wa kutafuta maneno na ile ma équation ama ile ma problème ilikuwa natua kwa vikwazo, wanaikala fasi chini wote wanaangalia jinsi watavirésoudre juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu mbele, juu hatuwezi ishi marancune muma équation machuki, tunapaswa ishi kwa pamoja, kwa umoja juu ya kuendelesha province yetu ya Sud Kivu. Juu utatambua kama après tout yeye kufanya ile déclaration déjà mu province ya Sud Kivu mnaanza nuka ile harufu tena ya tribalisme yenye ilikuwa inapotea. Bafulani banaanza waza peut-être ni bafulani ndio bali menacer gouverneur, bafulani banawaza peut-être ni bafulani. Kila mtu saa hii anaanza waza peut-être ni mtu fulani ndio alimenacer gouverneur. Mais sisi kama mashirika za kiraia tumemuomba gouverneur afanye d'une manière responsable, kama hataweza kuwaciter hata baciter, abaite baikale chini baongee, watafute njia yenye watafanya juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu. Bwana Mariri,
Hata hivyo, mratibu huyo wa vuguvugu la Machozi ya Raia anataja kutokufahamu vitisho alivyovipata ni vya namna gani, huku akisusia mambo fulani.
Cause noble ya uhakika yenye tuko yenye tulishapata hakuna, mais il paraît selon malezondi tuko tunasikia kama tunaona ni wakati ya hivi macouloir humanitaire yenye hii wakati tu ya macouloir humanitaire na wakati hapa mataxe ya pétrolier mwiyo ukitia tu maoka wakati pale ndio kwenye parce que gouverneur alikuwa alishatuambia sisi kama mashirika za kiraia hiyo mamizigo inapaswa ingia, mais pourvu que batu abakukuwa bien sensibilisés, abakujua couloir humanitaire ni nini, population haikuyua, donc kulikuwa maéquation za mingi, donc sensibilisation na moya communication kakosa mbatu kukakuwa me batu wakaanza sotana vidole na ikaleta confusion bamoya na ikaleta bamoya wakakuwa pour, bengine wakakuwa contre mwile échéance pale gouverneur akaanza pata mamenaces na dede taxe ba pétrolier yenye gouverneur alisema hivi gisi province inapasha jiendeleza hapo Baraka kuko ma projet za province zitaanza sasa vile kutia mapavés na ndio watafanya Uvira. Sasa juu hiyo mapavés endelee, fo batu ba pétrolier bako banalipa ile taxe ba pétrolier iko inaenda mkono province. Sasa masiku utagundua kama ile taxe ya ba pétrolier ilikuwa ndio inaweza ndio mikono ya wazalendo, ilikuwa inasaidia wazalendo kupata ile ration, kupata ile transport, wazalendo wakajisikia biko wanajieneza. Sasa hapo kwenye gouverneur akakia tosha loi kusema kama bazalendo basikuwa banapata tena ile franga, ile franga iko inaenda mcompte ya l'État. Sasa ile ndio ikaleta masintofahamu. Sasa sisi kama shirika za kiraia tunashakia peut-être hiyo couloir humanitaire ama ile mataxe ya petroli saa zimoja nayo inaweza kuwa parmi machanzo yenye gouverneur peut-être alipata mamenaces, alipata menace mu inbox yake. Sasa sisi kama shirika za kiraia tuko tunamwomba olia kukala kimya vile batu babakie msintofahamu. Ingelikuwa ni heri sana ataje wale watu ambao uko na menace.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Sasa ukulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni FiziNews24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
FiziNews24, FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel.
FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.